Yes, asante sana. Kumbuka kuendelea kutufuatilia kupitia FJ TV. Kumbuka kusubscribe, kucomment, kulike, tuzidi kuwa karibu zaidi na uzidi kupata mastori mbalimbali yanayochukua nafasi kwa upande huu hapo.
Exclusive hot new mix.
Ni kwa kila mwanadamu aya mauti yatapitia. Kweli tulishindwa kufa.
Oh, mambo vipi? Hii ni FJ TV ambayo inakuletea interview exclusive zote. Leo tuko hapa mtaani ambapo siku ya leo kuna msanii, baadhi ya msanii wetu ametutoka, by the way, kitu kama hicho. Tupo na baadhi ya watu hapa tukizungumza nao kuhusu historia nzima au detail nzima ya msanii huyu ambao aliotutoka siku ya leo. Unajua maandiko yamesema kwamba bwana sisi tunavunwa vitu kama hivyo. Nipo na baadhi ya wasanii ambao utapiga nao interview hapa ambao utapata fursa kuwasikiliza. Lakini kati ya hawa wote mmoja ambao tumeanza naye ni huyu hapa. Kiongozi, kwema?
Kwema.
Ni heri.
Heri kabisa.
Kumbushe jina lako, unaitwa nani?
Jina langu naitwa Vedastus Aidan Ngahapa maarufu Mzuzu.
Mzuzu.
Ya.
Bana, tumetokewa au tumeondokewa na msanii mwenzetu.
Sawa.
Ulikuwa unamfahamu?
Namfahamu mzuri sana huyu kijana.
Ulikuwa unamfahamuje?
Mimi namfahamu jina lake, vile vile alikuwa kameramani. Hapo ndo ninavyomfahamu mimi, tulikuwa tunahusiana, tunashirikiana mambo mengi mengi tu ya kisanaa.
Ya kisanaa.
Yeah.
Unaweza ukatupa pengine detail yake, pengine kwamba kuna kitu fulani au movie fulani ambao mshawahi kucheza naye na ikawaje mpaka leo ambao ametuaga.
Kifupi mimi sijacheza naye movie, ila kuna movie alicheza cheza na baadhi ya jamaa, ila kumbukumbu kwa sasa sinazo. Kwa sababu gani? Siku nyingi unajua na uzee unachangia.
Na uzee unachangia. Okay. Kwa kumalizia kabisa, pengine tueleze kwamba labda inapotokea kitu kama hiki kwa wasanii wa Mwanza, mnashirikianaje kwa matatizo kama haya, lakini pengine katika la, lakini sasa hivi tuko kwenye shida, mnashirikianaje?
Sisi kifupi bwana, kwa wasanii wa Mwanza huwa wanashirikiana kwa kila tatizo. Yaani kila mtu sisi akifiwa, sawa? Na kwa letu ni moja, tunachanga kama kuna tatizo au kuna kitu cha kufanya tunafanya, au kuna kitu kimepelea tunafanya hiyo kitu kukamilisha mazishi.
Baadhi ya wasanii wanakutazama kwa sasa hivi, hususan wasanii wa jiji la Mwanza ambao hawaja attend, ambao hawajahudhuria katika msiba huu, unawaambiaje?
Mimi sina la kuambia zaidi sana sana wasio wanajisahau kuja msibani. Sio lazima wote tuje msibani. Kwa sababu gani? Huwezi ukajua mtu kakosa kuja msibani labda kenda kwa mgonjwa au ana mambo yake mengine.
Kaenda kwa mgonjwa au na mambo yake mengine. Okay, kwa kumalizia kabisa na interview yetu ni fupi sana. Tueleze tu kiufupi kwamba huyu kijana ulimfahamuje kiufupi sana? Yaani kiufupi sana tueleze kwamba ulimfahamuje.
Huyu kijana mimi nilikuwa namfahamu kwa sababu unajua wasanii tuko wengi. Sawa. Mimi nilikuwa namfahamu jina lake, tabia yake ndio nilikuwa naijua. Zaidi ya hapo mimi kingine hakuna ninachokifahamu kuhusu kijana, ila kijana mmoja mtaratibu tu alikuwa.
Tukumbushe jina lako, lakini pia unatokea wapi?
Mimi jina langu Vedastus Aidan Ngahapa, maarufu kwa jina la Mzee Mzuzu. Mimi natokea Kishiri. Huko Kishiri, wazee wa shamba sisi.
Umeanza kuigiza mwaka gani mzee Mzuzu?
Sasa nimesahau, ni zamani.
Zamani sana. Umecheza sini ngapi?
Sasa mpaka kuzihesabu ni nyingi.
Movie
Ni nyingi
ni nyingi sana. Okay bana, hii ni FJ TV ambayo inakuletea exclusive zote ambazo siku ya leo ambayo tunapiga nazo katika msiba huu wa kimpendo mwenzetu ambaye ametuondoka, Abdalla Hamisi alimaarufu kama Hello, ambaye alikuwa akipiga bana sini tofauti tofauti, lakini na movie tofauti tofauti. Jina langu naitwa Goodluck Simon, nipo na wasanii baadhi ambao wanazidi kupiga nao interview tukiwa maeneo haya hapa ya Butimba. Usitoke. Pole kwanza.
Tushapoa.
Unaitwa nani, lakini pia katika swala zima la tasnia ni nani?
Kwa jina naitwa Edwin Daudi Kimbulu, wengi wanifahamu kama Kimbulu. Ni katibu wa chama cha waigizaji, pia ni mwenyekiti wa kamati ya maafa na starehe chama cha maproducer mkoa wa Mwanza, pia ni katibu wa waandika script hapa Mwanza.
Bana, mara baada ya kutokewa au ya kukumbwa na msiba ambao tumeondokewa na mpendwa mwenzetu, umechukuliaje na baadhi ya wasanii ambao wamejumuika siku ya leo hapa?
Kwanza ni tukio ambalo limetushtua wengi sana. Maana mimi taarifa nilipigiwa usiku na mwenyekiti wa katibu wa TDFA Mara. Alinipigia simu ilikuwa saa 9 usiku. Nafikiri walikuwa wanahangaika kuwasiliana na polisi namna ya kumsaidia huyu jamaa. Kameramani ni director pia.
Na alikuwa amejiunga kwenye chama cha waigizaji, lakini alihama Mwanza akaenda kule Mara kikazi. Kwa hiyo tulikuwa tuna tabia vyama kuwasiliana. Kwa hiyo alituambia kwamba tuna mwanachama, alituambia kuna mwanachama anatoka Mwanza amekuja huku, akasema sawa, haina shida, tukatuma barua ya kwamba tunamtambua, akaanza kushirikiana kule, na wakati anafariki tulitaarifiwa, na mpaka wanaenda polisi, wanaenda mochwari, tulikuwa tunapata taarifa mpaka wanakuja. Walifika jana, ilikuwa mida ya saa 5 usiku hivi. Tulikuwa tunapata taarifa, na leo tumejulisha waigizaji watakuja hapa. Kwa hiyo ni familia yetu, waigizaji wote ni familia. Kwa hiyo ni mwanafamilia mwenzetu, kwa hiyo tumeondokewa na familia yani.
Kwa kifupi tu, kiongozi, unaweza ukatujulisha kwamba pengine matatizo kama haya yanapotokea kwa wasanii wa Mwanza, inakuwaje, mnachukulianaje pengine kwamba wengine kuatendi au kutoatendi?
Kwanza huwa tunaangalia mtu ambaye tuna ushirikiano naye, maana ushirikiano ndio kitu cha msingi, lakini huwa hatubagui watu. Ukiwa mwanachama tunashirikiana naye kwa kila hali, jinsi wanavyoshiriki kwa wenzako na wenzako ndio wanashiriki hivyo katika matukio ya kwako. Kwa hiyo tunataarifiana, kuna taratibu za kichama huwa tunafanya, kila mwanachama anapata taarifa, na kama leo ukiangalia kuna waigizaji wengi wamefika hapa, kwa hiyo taarifa huwa tunapeana na huwa tunaenda sehemu zote.
Okay, kwa kumalizia kabisa tukumbushe jina lako, lakini pia utueleze tu kwamba cheo chako katika umoja wa wasanii jiji la Mwanza.
Narudia tena, jina langu naitwa Edwin Daudi Kimbulu, ni katibu wa chama cha waigizaji mkoa wa Mwanza, pia ni mwenyekiti wa kamati ya maafa na starehe chama cha waandaaji wa filamu, na ni katibu wa waandishi wa script mkoa wa Mwanza.